Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wote tunajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kaisha toa hukumu yake juu yetu wote, kullu nafsin dhaiqatul maut, wote tutakufa. Mtu yote anaozaliwa tunajua leo kazaliwa, ndio maana wanasema happy birthday, lakini mimi nasema sio happy birthday muhimu, muhimu happy death day. Siku ambayo utakufa ndio unatakiwa uwe na furaha, na hiyo furaha hautaipata isipokuwa ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunasikia visa vingi, watu wameondoka, na watu watasikia visa zetu, watasikia kisa kuwa marehemu Saud, marehemu Sheikh Rashid, nani, wote tumeondoka duniani. Lakini sio muhimu kufa kwa sababu lazima tutakufa. Muhimu jinsi gani tutakufa. Ndio maana mashekhe, kuna baadhi ya mashekhe wanasema muhimu sira yako, habari zako vipi? Je, za kufurahisha au za kusikitisha? Kwa sababu unasikia leo kijana kaenda kujinyonga au kajiua au katumia madawa ya ulevi kajiua, hakadha, unasikitika. Lakini wengine unasikia kafa na huku una huzuni na huku una furaha. Ajabu, kwa sababu huzuni ikaondoka duniani, lakini furaha unaipata katika nafsi yako kwa hatima ambayo ilimpata yule mtu. Katika hao ndugu yetu Saif Alwardi, Mwenyezi Mungu amjaze rehma na maghfira. Huyu kijana wetu alitoka nyumbani. Yeye sio kijana, lakini tunapenda sana kujiita sisi vijana. Hata mie napenda nikisikia kuitwa kijana, na hali tena uzee umeshaanza kugonga mlango. Sawa. Katoka nyumbani siku ya kawaida, anaenda kazini Jangwani, na inavyosemekana tulivyosikia kwa baadhi ya watu waliokuwa karibu kuwa maago yake ya siku ile yalikuwa tofauti na kila anavyoaga kila mara. Kampitia mke wake akamwambia, mi naondoka, lakini huenda tusionane tena. Akampitia mama yake akamwambia hal kadhalika, akamwambia mama, naondoka, lakini huenda tusionane tena. Subhanallah, wanahisi kitu gani watu hao? Hatujui. Almuhimu akatoka, akaondoka, akafika sehemu ambayo wanafanya kazi. Sasa kuna binamu yangu alikuwa naye kwenye ndege, wamefika kule, binamu yangu anataka kwenda kupanda basi, huyu akamwita Saif, marehemu Saif akamwita binamu yangu akamwambia, fulani njoo upande na mimi kwenye gari hii, hapa gari ipo, usiende na basi. Anasema tukapanda, tukaanza kuzungumza maneno ya kawaida, tumwambia oh, leo umevaa utafikiri kadha, yani matani ya kawaida hakadha. Anasema binamu yangu, anasema ghafla tukamuona kanyamaza, akaanza kutoa kama sauti ya mkoromo hivi, kichwa kikaanguka pale pale. Tukasimamisha gari, tukaanza kumfanyia first aid, umeona, tukamwambia driver, we endesha gari na huku sisi tunamsaidia huyu jamaa katika kupata pumzi. Subhanallah, binamu yangu anasema nikaona macho kama vile yanageuka. Anasema nikajua huyu mtu basi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshamfika. Anasema nikamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah. Alhamdulillah, marehemu Saif akasikia ile, akaanza kusema ashhadu, roho ikatoka. Subhanallah, mawaidha yalikuwa katika kisa kama hichi. Wewe umetoka nyumbani, haujui je utarudi, je utarudishwa. Siku ile ile aliyoenda kwa ndege, siku ile ile karudishwa kwa ndege, lakini siku ile alikuja kwa miguu yake, leo karudishwa, kabebwa. Binadamu, unadanganyika nini na dunia hii? Wafalme wameondoka, wamewacha manyumba yao, wameacha mashamba yao, matajiri. Wallahi, jana mtu ananambia kisa cha mtu tajiri, ana pesa chungu nzima, lakini anasema wallahi, walivyoenda kumzika Yani alikuwa ana mtihani wa tumbo kubwa, anasema kaburi ilikuwa halimtoshi, tunamsukuma kwa nguvu ili kaburi limkubali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pesa, biashara, nini, mwishoni ukitizama binadamu anahitajia nini katika maisha yake? Tunataka kula na kunywa na kitu cha kustiri mwili, basi ndio mahitaji ya binadamu, ndio mahitaji asasi ya binadamu, ndio hayo. Lakini watu wanadanganyika, mtu anadhulumu, mtu anaiba, mtu anaua ajili ya mali ambayo ataiwacha nyuma mgongo wake. Wallahi, kitu ambayo kimenifurahisha, tumesema tumesikitika, lakini tumefurahi. Binamu yangu ananiambia, anasema siwezi nikamsahau marehemu Saif. Anasema kila mwezi alikuwa ananipitia ofisini, anasema twende tutoe pesa tunatuma Afrika, kuna mayatima alikuwa anawalea. Marehemu Saif kajenga msikiti ambayo unachukua Waislamu 400 kwa pesa zake peke yake. Ukisikia habari kama hizi unafurahi, kumbe mtu huyu alikuwa akajitangulizia siku za mbele, kaisha jiwekea akiba kule. Je, wewe umejitangulizia kitu gani? Je, umetanguliza kitu gani? Jiulize. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe husna al-khatima. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.